Bwana, tunafahamu Harmonize ameachia album na albamu hiyo bwana imepokelewa vizuri kinoma noma na mashabiki zake, lakini pia hata watu wengine ambao wanapenda muziki mzuri wamepokea kwa ukubwa zaidi album ya msanii huyo Harmonize. Sasa kuna story hapa nataka nikupe, huenda tukamuona msanii Harmonize akiwa Marekani tena. Tunafahamu alivyoachia album ya mwanzo, aliachia album akiwa yuko Marekani, hiyo ni album ya High School. Sasa watu wengi wakawa na hamu kujua Harmonize ataachia album tena, na hivyo ameachia album lakini hajafanya listening party wala hajafanya party yoyote. Huenda akawa na maandalizi ya kwenda kufanyia hii issue Marekani, au ikawa ni tour nyingine kwa ajili ya album yake hii ambayo inaitwa Made for Us. Sasa kwa nini nakwambia hivi na kwa nini nakupa story? Kuna jamaa hapa, huyu jamaa anafahamika kwa jina la DJ Storm 6 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni CEO of NAS Market and LLC LLBE Entertainment Arizona branch. Kwa hiyo ukisoma vizuri kwenye ukurasa wake kwa mbele pia ni promoter huyu US and Africa. Sasa nachotaka nikujuze ni hapa ambapo ameweka picha zake akiwa yeye na Harmonize, na inavyoonekana yuko Tanzania hivi sasa. Huenda sasa yuko hapa kwa ajili ya maandalizi hayo na msanii Harmonize, kwani ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika US get ready to put in your application, we are coming soon, afu akamtagi Harmonize. Sasa huenda kuna maandalizi makubwa ya kumuona msanii Harmonize akiwa Marekani, na huenda tukamuona pia akiwa na mama Kajala, kwa sababu tunafahamu hivi sasa Kajala pia ni meneja wake, na Harmonize na Kajala wako kwenye mahusiano, na sehemu nyingi ambazo Harmonize amekuwa akienda kufanya show basi anakwenda na Kajala. Huenda tukawaona wawili hawa huko Marekani. Hebu acha comment yako kutokana na story hii, na utakuwa umetisha kinoma noma. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.